Zangu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Mheshimiwa Baba Paroko wetu Father Jobi, Mheshimiwa Baba Paroko Msaidizi Father Michael, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei jimbo, nimeambiwa wako hapa, waheshimiwa watawa wetu wa kike kwa wa kiume, naona masista wetu, makatekista wetu mnaofanya kazi kubwa kabisa ya kuwafundisha watoto wetu, ndugu zangu wanakwaya na viongozi wote mliohudhuria adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, nikiwa na hakika kwamba itifaki imezingatiwa. Baba Askofu Mkuu, kwanza kabisa mimi kwa niaba ya wakazi wa jimbo lote hili la Dodoma mjini lenye kata 21, ninaomba nikushukuru sana kwanza kwa kukubali mimi nije hapa kwenye altare yako na kuongea na waumini hawa. Lakini pia nakushukuru sana Baba kwa kukubali mradi huu mkubwa kabisa wa Kanisa Katoliki katika nchi yetu ya Tanzania. Baba Askofu Mkuu, mimi ninashukuru sana kwa ibada ya leo na ninaomba nikuahidi kwamba niko pamoja na wewe na waumini wote wa parokia hii ya Kizota. Nikiwa kama mbunge wa jimbo ambalo lina parokia kadhaa, nimekuwa kwa kweli nikisali katika parokia tofauti tofauti, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo ni mara ya pili ninasali sasa katika parokia hii ya Kizota. Baba Askofu Mkuu, mimi ninaomba pamoja na pongezi nilizozitoa kwako kwa kuruhusu mradi huu mkubwa, lakini pia nipongeze Baba Jobi paroko wetu kwa usimamizi mzuri wa mradi huu, na nimesikia hapa katika taarifa ya parokia kwamba katika kushughulika na ujenzi wa hii bazilika, basi ujumbe wa parokia hii utakuja bungeni wakati fulani hivi, nafikiri mwezi wa 6, kwa ajili ya kuendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa bazilika yetu hii. Bashamu, Baba Askofu Mkuu, na mimi nausubiri kwa hamu sana ujumbe huo, na kwa sababu nimelisikia hili, basi na mimi kuanzia kesho nitaanza kufanya yale yanayonipasa kuyafanya miongoni mwa wenzangu ambao ni Wakatoliki na hata ambao sio Wakatoliki. Baba Askofu Mkuu, mimi nimebahatika kutembea katika nchi hii. Ramani niliyoiona ya bazilika hii itakapokamilika, nina hakika kwamba si ndani tu ya nchi hii, hata katika nchi za jirani nyumba kama hii bado haipo, Jenga bado haipo. Kwa hiyo tunakushukuru sana Baba kwa mradi huu mkubwa. Baba, kwa ruhusa yako mimi naomba niseme neno moja tu dogo, hasa hasa kwa wazazi wa vijana wetu hao ambao wamepata kipaimara siku ya leo. Ndugu zangu wazazi, hawa watoto nikiwaangalia kwa haraka haraka wanaanzia darasa la 5 hivi na kuendelea mbele. Ukiacha nimeona watu wazima kidogo hapo, lakini walio wengi ni wa darasa la 5 na kuendelea huko juu. Ndugu zangu wazazi, hawa watoto sasa wako kwenye hatua ya tatu, ni sakramenti ya tatu sasa. Wameanza na ubatizo, wakaingia komunio ya kwanza na sasa ni kipaimara. Sasa wanazidi kusonga mbele kiimani na pia kitaaluma. Mimi niombe niwashauri tu watoto hawa ili waendelee vizuri, basi kwa kadri itakavyowezekana, wakifika darasa la 7 ama wakishafika kiwango cha kuingia sekondari, basi muwaelekeze katika shule ambazo pamoja na kutoa elimu ya sekondari, lakini pia zinatoa elimu ya maadili. Na moja kwa moja tu niseme kwamba kwa shule za kwa watoto wa kike ziko shule zetu za Katoliki, iko Huruma na shule nyingine, na kwa watoto wa kiume ziko seminari, lakini na shule nyingine za Kikatoliki. Ni vizuri sana watoto hawa kama mkipata nafasi mwapeleke huko, kwa sababu unaenda kupata mambo mawili makubwa. Anaenda kupata elimu, lakini pia anaenda kupata maadili mema yatakayomsaidia kumkuza kimwili na kiroho huko anakokwenda. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba sana ndugu zangu mfanye hivyo, kwa sababu tuko kwenye kipindi kigumu sana hapa duniani, kipindi cha utandawazi. Elimu ya watoto, hasa elimu ya dini itakayochanganyika na elimu ya sekondari, vitasaidia sana watoto hawa kuwakuza kiimani na kielimu huko mbele. Mimi sitakuwa na mengi sana baba ya kuyaongea, niliona hilo ni muhimu, lakini pia kwa ruhusa yako Baba Askofu Mkuu niseme neno moja kuhusiana na ndugu zangu wanakwaya. Baba Askofu Mkuu, mimi ni lazima niwe mkweli. Katika parokia zote ambazo nimepata kuhudhuria ibada ya misa takatifu, kwaya za hapa Kizota zina mvuto wa aina yake. Na mvuto huu nao ninauona katika sura mbili kubwa. Sura ya wingi wenu pamoja na ubora wa nyimbo mnazoimba hapa kanisani. Naomba niwape moyo muendelee hivyo hivyo. Parokia nyingi sana ninazozifahamu mimi ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma, jambo hili la mahudhurio mazuri namna hii ni nadra sana, huwa silioni, naliona sana katika parokia ya Kizota. Ingawa sijui nilichelewa kidogo, sijasikia sequence ya leo. Leo ni Pentecost, sijasikia sequence au mtaimba baadaye mwishoni. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu, naomba tena nikushukuru sana kwa mradi huu mkubwa, na ninawahimiza waumini wenzangu tusichoke kuchangia ujenzi wa kanisa letu hili ambalo kwa kweli kitakuwa ni kituo cha hija katika siku zinazokuja huko mbele. Baada ya kusema hayo, Baba Askofu Mkuu, naomba nikushukuru sana na nikutakie Pentekoste njema na shughuli njema katika siku ya leo. Asante sana.
Tuongeze makofi mengine tena ya ziada. Ya, sasa nikualike na nikuombe penda sana baba paroko, paroko msaidizi, tuweze kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu ili aweze kukaribia.